Kwenye Chani amefanya vizuri, lakini kwenye kufuzu AFCON ameonyesha uwezo mkubwa sana. Nini kwako unaweza kukiona kwa Manula tofauti na magolikipa wote, licha kuwa chezi lakini anapata nafasi kwenye timu ya taifa?
Tulianza na Ali Salim, baadaye katikati hapo ametoka, tumerudi tumekuja na Aishi. Lakini kwenye wao kina Aishi wala sitaki hata kuwalaumu hata kidogo. Mimi bado niko kwenye ule ule msimamo wangu ambao nafikiri hata na wewe hali ya upendi. Peleka Diarra kwao, peleka Pimpin Kamara kwao, peleka Ayubu kwao, peleka makipa wote wa Azam na wapo waende wakacheze kwao. Hatupaswi kuwa na makipa wa kigeni. Kama tunataka kuwapa nafasi makipa wetu na wakafanya vizuri, basi tuwape nafasi kwa kuwaondolea makipa wa kigeni ili washindane wao kwa wao, kwa sababu makipa wa kigeni wakati mwingine kiwango kinaweza kikawa kinafanana pia na kipa wa hapa nyumbani, lakini kwa sababu ya ile pressure, kwa sababu kipa wa kigeni na kadhalika na nini, bado kipa wa kigeni akapewa nafasi ya kucheza. Mimi ningependa sana, kilio changu hiki ni cha miaka mingi, kama watakisikiliza, kwamba baada ya hapo kanuni zibadilishwe na wachezaji okay awe 12 sawa, lakini kwa nafasi ya kipa basi iendelee kubaki ni sehemu ya nafasi ya wachezaji wazawa, ili waweze kuwa na nafasi pia kuitumikia timu yetu ya taifa, ili waweze kuwa na nafasi pia kujitangaza, na ikiwezekana kwa wanaporuhusu huko kucheza makipa wa kigeni basi waende wakafanye kazi.
Kwako kwa namna ulivyoona milioni 700 ya mama imetoka. Baada ya kuona clip anaongea mheshimiwa waziri, ilikupa taswira gani kuona milioni 700 imetoka?
Mimi nimefurahi na niseme kiukweli, nimesema nafikiri itakuwa mara ya tatu ya nne kwamba Rais Samia amekuwa akinisurprise sana, kwa sababu kiukweli kumuona mama na mambo ya mpira unaweza kuona haiwezekani, lakini ukiangalia mpaka sasa nafikiri ndio rais kwenye masuala ya mpira, masuala ya michezo amejiwekeza sana. Kumeona kwenye timu zetu, kwenye Champions League, kwenye Confederation Cup, umeona timu zetu za taifa ambapo amekuwa akijitahidi hata za wanawake. Kwa kweli anafanya jambo zuri sana, na mimi naanza kuiona ile ndoto yangu ya kwamba siku moja serikali itaingia kwa plani ya muda mrefu, kwa sababu hizi zinazofanyika ni short term plans. Itaingia kwa plani za muda mrefu kuanza kusaidia mpira na ikiwezekana michezo mingine, kwa sababu nimekuwa nikitoa mifano mingi, mfano nchi kama Rwanda, timu zao zinapokwenda kushiriki michuano ya kimataifa kwa maana ya klabu, wanapewa budget kwamba kiasi fulani hiki kutoka serikalini. Timu ya taifa ndio kabisa inahudumiwa na serikali. Kama ukienda Nigeria, ukienda wapi, haupaswi sio kusubiri hela zitoke CAF au FIFA au TFF wafanye makusanyo ndio waweze kuhudumia timu ya taifa. Timu ya taifa moja kwa moja inahudumiwa na serikali kwa gharama zote, kwa maana ya kambi, posho za wachezaji, usafiri na kila kitu. Lakini sasa hivi umeanza kuona tunasogea. Kama unakumbuka mechi ambayo tulikusanya point 3 dhidi ya Ethiopia, ilitolewa ndege, na hiyo ndege sio jambo dogo, inasaidia sana wachezaji kupunguza ule uchovu wa connection kwenye ndege za kawaida hizi. Unafika pale mnamtia mtu kimoja chenu au ngapi, mnarudi kwenye ndege mnaondoka zenu, si ndio? Kwa hiyo unaona kabisa mama anafanya vitu ambavyo kiukweli mimi niseme sikuwa nimetarajia. Kwa hiyo tusimvunje moyo, tuendelee kupambana, tuendelee kufanya vizuri, naye aone ana sababu ya kutoa zaidi, na mwisho ikiwezekana serikali ifanye long term plans kwa ajili ya michezo ili kuisaidia, na kwa sababu michezo inatangaza taifa, michezo inatengeneza utulivu kwenye nchi yetu.
La mwisho, Karia na watu wake, kwa maana makamu wake Nyamrani, katibu wake Kidapata nafasi ya kushiriki mashindano ya kimataifa. Kwako una nini la kuwaambia TFF?
Unajua mimi saa zingine taonekana nasifia sana kwa sababu nimekuwa nikionekana na wapongeza TFF mara nyingi, na wakati fulani kuna mtu mmoja aliwahi kuniambia mbona TFF ya sasa hivi hauikosoi? Kwa sababu waliniona nyuma kwa nilikuwa nikikosoa sana, lakini hawa watu wanafanya vizuri sana, na mimi niliwahi kusema kwamba hii ndio TFF bora zaidi kuliko TFF zote zilizowahi kutokea kwa maana ya kazi yao wanayoifanya. Lakini ubora wao unaweza kuwa umetengenezwa na wale waliopita, kipindi cha Tenga, kipindi cha Malinzi, na wao sasa wamekuja. Lakini to be honest, sasa hivi wanautendea haki sana mpira wetu. Ukihesabu kwenye timu za wanawake, timu za vijana, wamefuzu mara nyingi zaidi AFCON kuliko wakati mwingine. Lakini hata hivyo unaona sasa hivi wamewasaidia nyinyi kizazi cha plastiki, mnaweza mkaona AFCON nyingi zaidi, kwa sababu si jambo dogo. Kufuzu AFCON ni mapambano yanahitaji fedha, maandalizi na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo ule utulivu wanaotengeneza pia hata kwenye ligi yetu, umeona leo ligi imekwenda namba 6, sio jambo dogo katika maisha yetu sisi huko nyuma hili jambo halikuwahi kuwepo. Lakini umeona wanavyopigania kuhakikisha kuwepo na miundombinu bora, umeona wanavyopigania kuwepo kwa utaratibu sahihi bora, wanagombana na watu ambao wanaonekana hawana nidhamu kwenye mpira, wanafungiwa, wengine sijui wanafanyaje.
Lakini yote ni kufanya mpira uende kwenye utaratibu sahihi. Kwa hiyo Karia mwenyewe hapa anakuwa na sekretari yake ambayo itakuwa inaongozwa na Kidao, lakini wana kamati yao ya utendaji ambayo inaongozwa na viongozi wa mikoa. Wote wamekuwa wakifanya kazi yao vizuri kwa weledi, kwa uhakika, na ninaamini kama pia watapata mkono wa kutosha wa serikali, kwa kweli wanaweza wakatusaidia sana kutufikisha mbali zaidi. Na ukiangalia hata wizara sasa hivi kuna Damas Ndumbaro aliyekuwa wakala wa FIFA, kuna Mwana FA ni mtu wa mpira lakini ni msanii, kuna Msigwa ni mwandishi wa habari mkongwe, tumepiga naye mimi mtaa kwa mtaa, ambaye hakuna kitu ambacho hawajui. Kwa hiyo pia kama team pia inasaidia sana kuna mambo yatulie, tufanye vitu vyetu vizuri. Lakini BMT leo kuna katibu mkuu mwanamama Neema Msitha, ambaye ninaamini kabisa kwa combination hiyo tuna uhakika wa kufanya vitu vyetu kwa uhakika zaidi, kwa uzuri zaidi, kama hawa watu wataungana pamoja na kutafuta msaada mkubwa kutoka serikalini. Kwa hiyo tuseme Karia anaifanya kazi yake vizuri. Nyinyi huwa mnamuona saa zingine ni mkali sana, lakini saa zingine watu wakali ndio wanafanikiwa kwa sababu wanakuwa wanataka mafanikio na hawataki mchezo unapofikia kwenye jambo la kazi. Kwa hiyo tuipongeze TFF na tuseme tumekuwa na TFF bora ya mfano ambayo ninaamini hata akija akitoka Karia akaja mtu mwingine naye atakuwa na hamu ya kufanya vizuri zaidi ili kuendeleza yale mazuri yaliyofanywa na Karia.
Kwa nini tunashindwa? Zamani tulikuwa tunashindwa kufuzu AFCON tofauti na kizazi hiki chetu sisi ambacho tunaita kizazi cha plastiki.
Unajua kwanza kama unajua kizazi cha plastiki hamjabahatika kuiona FAT, Football Association of Tanzania, ambayo ilikuwa inaongozwa na marehemu Ndolanga, katibu mkuu alikuwa Rage, wakati fulani katibu mkuu akawa Wambura. Tafrani tu. Muda wote tulikuwa tujadili mpira. Katibu mkuu kamsema rais, rais kamsema katibu mkuu, kuna grupu la rais na katibu mkuu, vurugu vurugu vurugu, ilikuwa hovyo kabisa. Tulipokwenda kwenye TFF tukatan kwenda kwa Tenga, mambo taratibu yakaanza kwenda vizuri, lakini bahati mbaya sana Tenga hakupata viongozi kwa maana ya wasaidizi wazuri kama ambavyo leo unaona Karia na mtu kama Kidao. Lakini unaona pia ninaamini hawakupata watu wazuri kwa maana ya kamati ya utendaji ya watu bora kama ambao wamewapata pia Karia. Imekwenda taratibu taratibu, tumeingia kwa Malinzi. Malinzi ikawa tafrani, na nafikiri ndio kipindi mimi niligombana sana na TFF. Lakini mzee wangu Malinzi mpaka leo mimi namheshimu, tunazungumza, ni mtu mzuri, lakini watu waliokuwa nao wamemzunguka, na niliwahi kumwambia kwenye press conference moja kwamba hawa watu unaofanya nao ndio wanaokuangusha wewe, sio wewe. Kwa sababu watu wengi waliokuwepo pale nafikiri walikuwa wanawaza kupata zaidi wao kuliko kulisaidia taifa na kwenye mpira wenyewe. Lakini baadaye umekuja Sakaria, nimekuambia kuhusiana na combination, ukiangalia kwa maana ya secretary yake na kamati yake ya utendaji imekuwa ni msaada mkubwa sana kwake kutimiza kile ambacho anakitaka yeye kukifanya. Kwa hiyo hii imekuwa ni nafasi, maana yake tuna changes kubwa kwenye kamati ya utendaji kwamba kuwa na watu ambao wako tayari kwa ajili ya kupigania mpira, lakini tuna changes kubwa kwenye secretariat, kuwa na katibu mkuu anayeongoza secretariat ambayo inafanya kazi yake kwa weledi sana. Lakini ukiachana na hapo, hata ukiangalia ushirikiano wa TFF na maana si kama ni makocha sijui wale wadau sasa wa TFF, si waamuzi sijui nini, umekuwa ni ushirikiano ni mkubwa sana, na swala la kusimamia kanuni, lakini bado kumgawanyo kwenda kwenye bodi ya ligi, kuhakikisha bodi ya ligi inafanya kazi yake kwa ubora na usahihi. Ushirikiano kati ya bodi ya ligi na TFF imechangia sana mabadiliko makubwa ambayo ninaamini huko nyuma hayakuwepo, na ndio maana nimesema hata baada ya kuondoka hawa, kwa sababu hawatadumu milele TFF, watakaokuja watakuwa na deni kubwa za kutaka kufanya vizuri zaidi kuwavuka hawa. Hii itakuwa ni acceleration nzuri kwa Tanzania kuendelea kufanya vitu vyake kwa ubora na ubora zaidi. Kwa hiyo tushukuru Mungu kuwa na mtu kama Karia ambaye hapo ukiangalia mwanzo watu wanataka kuonyesha kama hafanyi lolote, lakini Karia nafikiri hata kwa sisi ukitaka kuonyesha Karia afanye kitu anakutwanga kwa rekodi. Statistics zake ziko juu sana. Kwa hiyo maana yake kila unapojaribu kusema unakuta yeye yuko juu ya kile ambacho unataka kujaribu kusema. Kwa hiyo kama utakuwa ni muungwana, badala ya kutaka kumponda, basi ni vizuri kumuunga mkono ili tuendelee kulisaidia taifa letu kwenye mpira wa miguu.
Sawa, shukrani.
Asante sana.